Nasikia baraka, naona kubarikiwa, naona kuinuka tena. Sijui unaona nini? Mwimbaji mmoja akasema, nikifumba macho nikifumbua, namuona Bwana mbele yangu, ananiambia usikate tamaa, ananiambia inuka. Haleluya! Kumjua Mungu ni kutangaza vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni kutangaza vita. Nisaidie mtu mmoja amke hapo alipolala. Walikuwa na mawazo tofauti na vile ambavyo si watu na wazaga, ya kwamba kuokoka ni kumaliza kila kitu. Sasa umeokoka wewe unastarehe. Na hata vile tukivyokuwa watoto tukafundishwa kwamba kwa Yesu tambalale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliimba hivyo kwamba kwa Yesu tambalale, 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 tambalale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezaliwa tukisikia hizo nyimbo zikiimbwa. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wanatambua ya kwamba tumemjua Mungu wa kweli, tumemkubali Kristo, tunaishi na Mungu, tumetangaza vita. Hasa vita tulioitangaza, wafe wao tufe sisi. Hatutakubali kufanya vile ambavyo adui anataka tufanye. Na Mungu humwangalia mtu ambaye anasimama katika neno lake, anamwangalia mtu anayetembea kwenye lile neno, kwenye misingi. Biblia inasema Nebukadneza akatengeneza sanamu ya dhahabu, manake ilikuwa na thamani kubwa sana. Biblia inasema ya dhahabu itengenezwa kwa hela nyingi sana, kwa vitu vingi sana vizuri vyenye thamani nyingi. Biblia inasema muongoza ibada ile alisimama, aliposimama pale mbele akasema hivi, sikilizeni, mfalme amesema hivi, mtakaposikia filimbi, zeze, vinubi na aina zote za ngoma, kila mmoja atasimama, kila kabila, kila lugha, kila mmoja atasimama. Haijalishi wewe ni Muha una msimamo mkali, haijalishi wewe ni Muhehe una kiburi, haijalishi wewe ni Muhaya umesoma sana. Utakaposikia sauti za filimbi na ngoma, lazima ushuke chini uisujudie ile sanamu ya mfalme aliyoitengeneza. Lakini kuna vijana watatu wanakaa wanaulizana, anasema hatujazoeaga hivi vitu. Kule kwetu hatukuabudu vitu kama hivi. Sisi huwa tuabudu vitu kama hivi. Tunaabudu Mungu aliye juu mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi. Huwa hatusujudiagi pesa, huwa hatuabudu miungu, huwa hatuabudu gari, huwa hatuabudu sanamu, hatuabudu ng'ombe. Wakamjua Mungu aliyewaumba, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyejaa uwezo na mamlaka, aliyemuumba Nebukadneza na aliyemuumba yule aliyekuwa anaongoza ibada. Wakasema pigeni tu hizo filimbi. Wanapiga. Sikiliza, Biblia inasema waliitwa manaibu mawaziri, waliitwa wakuu wa nchi. Kwa hiyo zinapopigwa filimbi, wakuu wa nchi wanashuka, wamevaa suti zao, wamevaa tai zao zinapendeza, wamevaa nguo za gharama kubwa, wanashuka chini. Lakini vijana wadogo wadogo tu, vijana ambao yawezekana hata mtazamo wao haukueleweka, hawashuki chini. Sikiliza, Biblia inasema baadhi ya Wakaldayo wakashangaa, wanajiuliza, hawa vijana wana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vijana wana nini? Hawa vijana wanajiamini nini? Wakati huo muongoza ibada anapotoa taratibu za ibada, amewaambia kitu kimoja kwamba hivi, yeye ambaye hatashuka, tanuru la moto linawaka kule, limeshakolezwa, linawaka, yani linawaka, liko tayari kwa ajili ya kupokea oda za watu ambao wataleta kiburi kwa mfalme. Liko tayari kupokea oda za watu ambao watakataa kuiabudu sanamu. Sikiliza nikwambie, lile tanuru likiwa pembeni linawaka moto, wale vijana wanasema yuko Bwana wa mabwana, yuko moto ulao kuliko ule moto tunaoona pale. Kwa hiyo kwa kuona ule moto hatutaogopa eti tushuke katika jina la Yesu. Wale vijana wakasimama, watu wakashangaa, wakawaita wale vijana, wakaenda kuwastaki kwa yule mfalme, wakamwambia mfalme, si wewe ulisema asiwepo mtu yoyote wa kusimama wakati filimbi zinapigwa? Si wewe ulisema mfalme, kila mtu lazima ainame asujudu kwenye ile sanamu, ile sanamu ya dhahabu? Kuna vijana watatu wametoka kwa Israeli, kuna vijana watatu. Hawa vijana hawana utii, hawana utii. Wakati ngoma zinapigwa, wakati filimbi zinapigwa, hawakushuka chini. Mfalme akawaambia, akasema, nye vijana, hebu semeni kwa neno hili, kwa nini mnafanya hivi? Wanasema hatuna haja ya kukujibu ewe mfalme, maana tunajua Mungu wetu aliyejaa neema, Mungu wetu aliye juu mbinguni atatutetea, atatuokoa na mkono wako.
Tuokoa na hilo tanuru mfalme ya kuamini zikapigwa tena, vijana wakasimama. Maana wale vijana hawakujaa na nguvu za mwili, walijaa na nguvu za Roho. Biblia inasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya. Wale vijana walimbeba Mungu ndani yao, walimbeba Kristo, walibeba agano la Bwana, wakasema hatutamwangusha Bwana, hatutaliangusha agano, hatutaliangusha neno la Mungu, tunasimama imara. Bwana anatafuta mtu mmoja asiyeangalia moto, asiyeangalia vitisho, asiyeogopa vitisho, atakayesimama akasema nitakwenda huko hata chini kuzima, nitakwenda nao, haijalishi wameinuka wangapi, mimi nasimama, maana ninamjua yeye yuko hapo juu, ananiangalia mtoto wake ili anishike mkono.